Mwana Has_Billion H Baba hajawahi kuferi, yani kubaki nyuma. Linapojitokeza swala la DiamondPlatnumz this time around, anaonekana anakuwa mstari wa mbele kulisapoti sana. Amejitokeza pia mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuachia wimbo mpya ambao uko ndani ya 4 album na kuandika ujumbe mzito kidogo kwa upande wa wale wasanii wengine ambao wanamchukia, na of course kwa upande wake pia H Baba inaonekana wengine hawakubaliani naye sana. Ameandika ujumbe mahususi ambao mimi kazi yangu ni kusogeza kwa ajili ya mwana Has_Billion ili aweze kutambua kile ambacho pia kinaendelea. Lakini kwa upande wako sijajua una lipi la kuzungumza kuhusiana na huu wimbo mpya ambao DiamondPlatnumz ameuachia. Mimi kabla sijakupeleka straight kwenye huu wimbo, naomba kwanza kabisa nikukaribishe kupitia HBTV. Karibu na hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama wewe mwana Has_Billion ni mfuatiliaji mzuri wa mziki, ni moja kati ya wale watu ambao mara nyingi wimbo ukitoka anakuwa mstari wa mbele kuona, lakini pia ni mtumiaji mzuri wa mtandao wa Instagram, unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa uliona comment pia ambayo aliiachia Baba Levo. E bwana, Baba Levo alimuomba DiamondPlatnumz awe miongoni mwa wasanii wakubwa, lakini ukija kwenye comment mpya ambayo H Baba ameiandika, yeye ndo ameenda mbali zaidi. H Baba kwa upande wake ameweza kumwomba DiamondPlatnumz awahurumie baadhi ya wasanii kwa sababu kazi ambazo wanazitoa haziendani, hazilingani, hazifanani pia na kazi ambazo Diamond amekuwa akizitoa. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe ambao ulikuwa unaelezea, jamani ye Diamond, hebu waonee huruma wasanii wengine wanaoachia video za harusi. Waonee huruma wasanii wale wengine ambao wamekuwa wakiachia video za harusi. Video za harusi ni msanii gani ambaye huwa anaachia? Hapo ndo kuna swali mwana Has_Billion. Lakini pia kwa nini anazungumza hivi? Maybe kuna kitu ambacho atakuwa naye pia amekiona. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha na kusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nikalazimika pia kuisogeza hii iwe moja kati ya update ambazo hazitakiwi kukupita, na nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Salimie Majizo.
Bana gari, unatumia gari aina gani sasa hizi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Gari.
Salimie Majizo.
Ah. Unaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Shindana na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Na Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Eh? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Vile utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari.
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka itakuwa kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini? Gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, si na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Pia ameokoka.
Kwa nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Ele. Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu mtoto wa dadangu.
Kisha
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Siwezeshe kwa Chibu.
Nani?
Hata kwa Chibu.
Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzee Wanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Ni mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Ana wote mpaka shume tu akande za shule hapa.
Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Uniombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheka na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi kama meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support mziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikiso kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kazi sumaku, uchafu sumaku, sijaoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwako wewe ni nani?
Unaona kutoka kumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amemkosha kumbuka hatari.
Yaani mwaka kaukosa.
Mbona unarudi sana?
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja.
Au
Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo. Wewe unavyoelewa EP ni nini?
Mdogo.
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Okay, sawa, uelewa wako mkubwa.
Kwa uelewa wako mkubwa bwana.
Sijui hata wangu mkubwa. Ushanidharau niambia wangu mdogo. Leo nataka unijibu nini? Sijui.
Maana watu wanasema kwamba EP ya Diamond ile sio EP, ni album kwa sababu tayari ishakuwa na nyimbo 10. Watu wanasema imeshapita kwenye extended playlist.
Yapita extended playlist. Extended.
Kwa sababu
EP ndio hiyo standard playlist. Si maliza.
unasema
Standard playlist imeisha.
uelewa wako
Ndio hiyo hiyo standard playlist.
Okay, sawa. Diamond inasemekana anatoka na Zuchu na katika nyimbo yake na Nawaza alisema kwamba hawezi kuoa, anahofia sana kuchiti. Hivi unafikiri kwa nini Diamond haoi? Na kama Diamond akioa kitu gani ambacho kinaweza kika happen kwake?
Anamuoa Zuchu Diamond. Na ameshamuoa Zuchu.
Una uhakika?
Kitu ambacho nyinyi hamjui. Exclusive.
ameongea Sallam SK kwamba
Exclusive. Salamu nini bwana, vitu vyake na kama ndio alifungwa na bouncer na Diamond. Yeye alikuwepo.
wewe ndio imefungwa lini mwenyewe?
Utajua wewe mjini hapo na nyuma tokea sio neno.
Mwenyewe. Mwambie tukimuuliza Kuvamia.
Ya kuhusu nini Bi Khadija na Yesu ndio wale mnyongaji na mchinjaji ya kuhusu nini?
Tajiri vamia.
Mbona matajiri imeweza kusema matajiri si manini imeweza kujiproud why?
Tajiri kabisa mkubwa, kumbuka. Tulikuwa tumekumisi ndugu yetu, kasema tukumtafute, kumbuka ndugu yetu, pige naye story. Si unajua mambo ni mengi mjini.
Za kuhusu nini? Ah, okay sawa, karibuni.
Okay. Kuna nani tena hapa ndugu yangu?
Ani.